Septemba 28, 2016 jijini Dar es Salaam kumekuwa na mvua ya kutosha, na tunaelewa Dar es Salaam kukiwa na mvua hali inavyokuwa. Kuna baadhi ya mitaa barabara huwa zinafunga kwa kujaa maji. Tumezoea pia kuona mto Msimbazi ukitiririsha maji kwa kasi na miundombinu mbalimbali kuharibika, zikiwemo pia nyumba na maeneo mengine. Lakini pia kuna biashara nyingine huwa zinakwama katika kipindi kama hicho na zinakuwa haziendi, ikiwemo biashara za bodaboda, wauza maji na kadhalika. Leo mvua imenyesha kwa takribani masaa 5. Ayo TV imekusogezea maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam baada ya mvua hiyo.